Karibu ndugu Baruani kwa ajili ya salamu fupi. Karibu sana.
CCM oye! Bado, bado, bado. Sio Lindi ninayojua hiyo. CCM oye! Mama Samia oye! Majaliwa oye! Waheshimiwa, mimi niliyesimama mbele yenu wananiita Salum Khalfan Baruani. Ni surprise hii. Nani alijua leo hili? Waliko huko. Waheshimiwa, chama chochote cha siasa malengo yake makuu ni kushika mamlaka ya dola. Hilo ndio lengo kuu. Katika kushika dola unatembea na ilani uliokabidhiwa na chama chako, kwenda kuzunguka nchi kukiombea kura chama chako, hatimaye kishike serikali. Waheshimiwa, mmejulishwa hapa kwamba mimi nilikuwa mwenyekiti wa Chadema jimbo la Lindi mjini, lakini kabla hapo nilikuwa makamu mwenyekiti wa kanda ya kusini. Waheshimiwa, nimezipitia ilani za vyama vyote vya siasa, vyote. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye leo ameishika Mama Samia inakuja kuifungua Lindi. Zimepita ilani nyingi tu tangu uhuru wetu, lakini ilani ambayo leo tunayo, kuna ilani kuu ya taifa, kuna ilani za mikoa na wilaya. Waheshimiwa, nyinyi Lindi mnaijua. Tulikuwa tunauliza Lindi yetu iko wapi? Lindi yetu, hakuna chama kilichokuja na ilani kuja kuifungua Lindi. Lakini leo Mama Samia anatuambia, Mama Samia, watu wa Lindi wana mimba ya mradi mkubwa kabisa wa gesi. Ndani ya ilani yako mradi huo upo. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mama Samia ameishika leo, mradi wa gesi upo. Mradi huu una miaka 12 leo. Tangu mimi nikiwa mbunge, viongozi mbalimbali wa kiserikali, wabunge, madiwani, mashehe na maaskofu wamepelekwa nchi mbalimbali duniani huko kuangalia maslahi yanayopatikana na gesi. Tumesubiri miaka 12, mradi wa gesi haujawa tayari. Uwepo wako Mama Samia, kwa mujibu wa ilani hiyo, mimi naamini kabisa Lindi itakuja kufunguka. Muda hautoshi. Muda hautoshi. Namna gani Lindi ambayo tayari hapa ndiyo yalikuwa makao makuu ya Southern Province, kanda ya kusini. Lindi ilikuwa na neema kubwa. Leo nimeambiwa kwamba kuna mradi wa uwanja wa ndege ambao katika nchi hii huo uwanja una njia 6. Umejengwa mwaka 1923, ni miaka 100 leo. Ndege ilikuwa inatoka Afrika Kusini Durban, transit Lindi mpaka Cairo Misri. Wakati huo kulikuwa na viwanja vitatu tu vya ndege katika nchi hii. Leo Mama Samia umekuja na ilani ukituambia kwamba uwanja wa ndege ndani ya kipindi chako tayari unakuja kufungua. Tutakuwa wezi wa fadhila. Tutakuwa wezi wa fadhila kama bado watu wa Lindi hatujakuunga mkono. Chadema kilikuwa chama ninakotoka ambacho tayari tulihamasishwa tusende katika uchaguzi mpaka utaratibu mpya wa katiba utakapokuwa tayari. Waheshimiwa, chama cha siasa au wanasiasa chakula chao Ni kukaa katika makubaliano maalum. Umekuja na hoja ambayo ndio kilio cha Watanzania leo, hoja ya katiba mpya. Umewaambia Watanzania kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 ya uongozi wako utahakikisha kabisa Watanzania wanapata katiba mpya. Tukupe nini Mama Samia, watu wa Lindi? Hayo ndio yalikuwa kilio chetu. Hicho ndio kilio chetu ambacho tulikuwa watu wa Lindi, watu wa kusini kwa jumla, tulikuwa tunadai. Lindi ilikufa kiuchumi, kulikuwa na mashamba ya mkonge huko, hayapo leo. Tuna bahari hiyo, nenda uendako huko, hakuna mwisho, bahari hiyo inaishia Lindi. Tunataraji katika ilani yako utaboresha rasilimali zilizokuwa katika bahari ili wananchi wa Lindi ambao wamedumu katika umaskini miaka 61 tayari milango ya uchumi ifunguliwe. Waheshimiwa, Mwenyezi Mungu ametuletea neema, ametuletea bahati. Mama Samia mwenzetu. Katika jumla watu ambao wanaitwa Waswahili ni pamoja na Mama Samia. Hivyo ndugu zangu, tunaomba kura zote Lindi iongoze kwa kumpa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nawaombea wabunge wote wa mkoa wa Lindi kupitia Chama cha Mapinduzi ili wakatuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nawaombea madiwani wote 152 katika mkoa wa Lindi yenye majimbo 8. Twende tukapeleke hoja za wananchi wetu katika mabaraza ya halmashauri. Waheshimiwa, kwa kusema hivyo sina la ziada zaidi ya kumshukuru Mungu, lakini pia nashukuru kwa kunipokea mwenzenu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
CCM oye!